Hapa.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Shikamoo na wewe kama ni vizuri. Hivi wewe mtoto, niongee lugha gani ambayo itakuwa ni nyepesi kwako? Unielewe kirahisi kwamba huyu mwanamke huwa hapendi hata nionane naye.
Kwani mama, ni kosa gani kubwa ambalo nishakukosea kwenye maisha yako ambalo halisameheki?
Kwanza shika adabu yako, kuniita mama unanikosea. Mimi sio mama yako. Hivi ukijiangalia wewe una hadhi ya kuniita mama mimi? Au huko unakoishi mtaani huko hujauliza kwamba ni wapi yupo mamangu mpaka uje hapa eti shikamoo mama? Nisikilize na unisikilize kwa makini. Leo iwe mwanzo na mwisho kukuona kwenye hii himaya yangu. La sivyo, yani siku nyingine nikikuona umeleta kwato zako hapa miguuni za ng'ombe, nitakuitia mwizi. Sijui umenielewa? Tena cha kusaidia, naomba uondoke kabla sijachafukwa. Fanya upesi, ondoka bwana. Usinichafue bure. Na uende bila kugeuka. Muone.
Hii tumemaliza. Wamebakia watatu. Na inatakiwa tufanye kwa wepesi zaidi.
Tupo nje ya muda. Tunaweza kuondoka.
Yani wewe nilikuamini mama, hutoniachia jeraha. Ona umeniumiza hadi naikumbuka jana. Ninakukumbuka sana, moyoni mwangu amani hakuna. Nenda salama, tukutane kesho akhera. Maumivu. Nikikumbuka ninalia, lia, umeniumiza naumia, mia, machozi yamwagikia, kia, umenitosa naumia. Umeniumiza moyoni, umeniacha najuta, nikifikiria siamini, kitu gani kilichokukuta? Umesahau ahadi, yale yote uloniahidi, eti Jeraha, ona umeniumiza hadi nakumbuka jana, ninakukumbuka sana, moyoni mwangu amani hakuna. Nenda salama, tukutane kesho akhera. La, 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 la. Maumivu. La, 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 maumivu. La, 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 la,
Nikikumbuka ninalia, lia, umeniumiza naumia, mia, machozi yamwagikia, kia, umenitosa naumia, mia.
La, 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 la,
Nikikumbuka ninalia, lia, umeniumiza naumia, mia, machozi yamwagikia, kia, umenitosa naumia, mia.
Umeniumiza moyoni, umeniacha na juta, nikifikiria siamini kitu gani.
Nadhani mwanangu, haya ndo mazingira menyewe.
Na imani hatujakosea.
Lazima tuondoke na mzigo.
Nenda kwa Sasha mwambie hivi akupe ile chanuo, nataka niende saluni.
Haya.
Hey, wai.
Haswa kinachotakiwa ni kutimiza majukumu yetu tu.
Wachawi, Vipi? Mbona mkao wako ni kama namba haipatikani? Alafu jana wakati unakuja ulikuja ukiwa kwenye bad mood. Nini mbaya?
Sikia Vox. Jana nimekutana na Keflin. Amenitamkia kwa kinywa chake mwenyewe kwamba hanitaki tena.
Yaani kivipi? Hakutaki kivipi?
Yeye alichoniambia ni kuwa hataki tu kuwa na mimi kwenye mahusiano.
Sikia, mimi nitaongea naye, nitajua nini tatizo, alafu nitakwambia.
Fresh. Lakini na wewe jana nilikuja hapa nikakuta uko kwenye bad mood.
Shikamoo mdogo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Beatrice, unaenda wapi tena?
Mama alikuwa ameniagiza kwako nje nichukue chanuo.
Chanuo. Hebu twende kwanza nyumbani kwa mama yako, uko na shida naye.
Sikia, mwenyewe jana nilivurugwa kinoma yani. Jana nilienda kwa Maza, lakini nimefika pale mama bado yupo kwenye msimamo wake wa kuwa hanihitaji tena, hahitaji hata kuniona pale kwake, na alifika mbali mpaka kusema kwamba nikienda pale tena kwa mara nyingine atanipigia kelele za mwizi. Kwa ilinivuruga sana, na ndio maana ulinikuta nikiwa kwenye hali kama ile pale.
Hivi Vox, ushamkosea nini mama yako? Maana tangu mimi na wewe tufahamiane, hujawahi kuniambia chochote.
Ni kweli sijawahi kukwambia, lakini sio time yake. Muda ukifika nitakwambia nini mbaya. Mimi ngoja nisalande. Wewe si bado upo hapa, unateswa na mapenzi, unakaa kinyonge, mahaba ni uwe, mtu wa love, kaza.
Odi.
Karibu. Karibu shogangu.
Asante. Nimekutana na Bi kule njiani. Kamwambia tu turudi. Alikuwa anakuja sijui kwangu.
Na nilikuwa nimemwagiza.
Mama B, jana nimepigiwa simu na mwenyekiti. Kasema kesho tufate hela.
Wewe.
Tufate ile hela. Mimi kanipigia simu tu. Naona jana asubuhi asubuhi tu anapiga simu.
Kwa mpango wetu umetimia hapo.
Yaani mambo yetu yanaenda sawa sasa hivi.
Yaani nitakwambia nitakufuata huko nyumbani kwako ukichelewa.
Hata wewe usijali bana. Kwa sasa hivi kusuka, kufumua. Sasa tutapata kazi sana ukawa unafumua fumua hizo nywele hizo.
Yaani hapa nilikuwa naenda kusuka nywele inawasha.
Jini, Umeshafeli tayari.
Ndiyo, imeshashindikana. Labda hapa tufanye plani B tu. Tofauti na hivyo, au tuachane naye kabisa huyo mtoto.
Hapana, kwa sababu target ni huyo mtoto na haipaswi kumwacha. Nina plani. Plani A imefeli, inafuata plani B.
Idea gani hiyo?
Inapaswa tumfahamu mama yake na huyo mtoto. Haijalishi ni mkubwa, ni mdogo au ni mzee.
Alafu
Mshua.
Nini kijana?
Ha? Sawa. Sikia. We ni mzee sana. Inakuwaje mzee kama wewe unatumia smartphone?
Kwani kutumia simu kuna kosa gani? Nimenunua kwa matumizi yangu.
Ukionyesha ukubwa kwa mtoto mdogo kama mimi, utanyea debe.
Unapaswa kuishi naye.
Unamaanisha mimi kamtongoze?
Unaelewa cha kufanya mwenyewe.
Wow. Na yenyewe ni idea.
Na kingine, ukiferi na kutelekezea kazi, unanifahamu vizuri.
Telekeza alafu mzigo nachukua mwenyewe. Maana sijawahi kufeli.
Na ukifaulu lazima bingo tupige yote.
Kwani huwezi ukanisaidia hiyo simu yako
Ah, simu hii sikupi maana nimenunua kwa pesa yangu na ni yangu, ni ya matumizi yangu.
au vipi? Kwani nipatie au?
Simu sikupi.
Ha?
Kijana, kijana. Naomba basi unisamehe kijana wangu.
Nilitaka smartphone ila kwa kuwa umeleta ujuaji mpaka kiswaswadu unachukua. Sogea hapa.
Kijana, naomba basi uniache.
Una shilingi ngapi?
Kijana wangu sina hela yoyote. Mimi mwenyewe hapa kijana wangu yani si.
Haya, nikatae. Unasimama?